Tanzania wenzangu, hali sasa ni mbaya, inatisha. Hatukuzoea Tanzania namna hii hata siku moja. Kwanza, usalama wa taifa unamjuaje? Ili nao lazima tuulizane. Usalama wa taifa unamjuaje kwamba ni usalama wa taifa? Usalama wa taifa hana uniform. Polisi kidogo akivaa uniform, mtu akivaa uniform za uongo, hata kama sio polisi, anaweza kavaa uniform za kaki ukasema huyu ni polisi. Lakini akija kiraia mpaka atoe kitambulisho ndio utajua ni polisi. Sasa usalama wa taifa hana uniform, anavaa kama unavyovaa wewe, kaunda suti, kama ni jinsi, kama ni t-shirt, utamjua labda kwa kitambulisho chake atakachokitoa. Sasa swali, ulijuaje wale watu kama ni usalama wa taifa? Na huyo polisi aliyetoa ripoti hizo mnasema ni traffic mstaafu, anakaa Bagamoyo. Tungeomba naye achunguzwe, aitwe, aulizwe. Kwa sababu mambo yamekuwa serious, lazima naye akaulizwe. Wewe bwana ni polisi mstaafu, ndio. Ulikuwepo siku tukio linafanyika, ndio. Uliwaambia kwamba zile bunduki wanamiliki usalama wa taifa. Hebu tuambie ni usalama gani wanamiliki bunduki na kutembea nayo hadharani, alafu anaitumia silaha kwenda anateka watu? Tueleze. Lazima watu sasa tuwe kweli. Tusitake kuvunja heshima ya vyombo. Tusivunje heshima ya vyombo. Hii nchi ni nchi ya amani. Hivi vyombo mnavyovituhumu ni vyombo vyenye heshima duniani. Vimefanya kazi nchi kwa uadilifu. Watu hawalali kwa kuilinda nchi hii. Leo watu hao waende wanakamata raia wao wanaua. Hivi bibi, nirudie tena. Nikuulizeni Watanzania. Hivi serikali ikitaka kukua ndio itakuwa kwa mfumo ule? Serikali nchi au duniani kokote ikitaka kukumaliza itakumaliza kwa mfumo ule? Ndio kama yale ya Tundu Lissu aliyopigwa risasi. Mimi niliwaambia Watanzania kwamba ndugu zangu, aliyepiga ile bunduki kumpiga Tundu Lissu huyo sio askari. Askari huwezi ukapiga risasi 25 umkoshe mtu. Hii ni michezo inachezwa na baadhi ya watu. Haiwezekani. Hawa watu watafutwe, wasivunje heshima. Unaenda kumtaka mkurugenzi wa idara ya usalama asimame atoe tamko. Atoe tamko gani mwisho? Anahusika nini na matukio? Mimi nazungumza wazi, sikutumwa wala mimi simjui mkurugenzi wa usalama, lakini najua tu mkurugenzi wa usalama yuko, mkurugenzi wa polisi yupo, IGP, Inspector General, kamishna wa magereza yupo. Najua vyeo vyao kwamba wapo kwa sababu wanateuliwa na rais. Watu wote tunajua, ni kama waziri yupo,